Unakiangalia tofauti na wale wengine, ambacho ndicho kinatofautisha yeye na wale wengine?
Unakiangalia tofauti na wale wengine, ambacho kinatofautisha yeye na wale wengine?
Usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 14 Februari nilifanikiwa kufanya mahojiano kwa njia ya mtandao na mmoja wa wanaompigia upato mwaniaji wa useneta wakili Thomas Magwathi. Lengo la kufanya interview hii ni kutaka kujibu maswali ambayo mwananchi wa kawaida alikuwa anajiuliza. Kwanza niliuliza mgeni wangu swali ni kwa nini amuunge mkono wakili Thomas Magwathi tofauti na viongozi wengine ambao wanawania kiti hicho. Alikuwa na haya ya kusema.
Labda kuguzia kidogo niseme kwamba naweza sema kwamba wakili Thomas Magwathi huwezi kumlinganisha ama kumfananisha na kiongozi yoyote pale Lamu County, kwani vitu ambavyo anavifanya ama moves, naweza sema mpangilio wake wa siasa ni mmoja wa kipekee. Ni bayana kwamba wakati wote viongozi ama wanasiasa wanapokuja kupiga siasa zao ama kampeni zao, mara nyingi ahadi zinakuanga ni zile za kwamba mkinichagua nitafanya, mkinichagua kama seneta wenu nitahakikisha nimewafanyia jambo hili ama lingine. Wengine unasikia wanasema ukinifanya seneta wenu ama governor ama kiti cha ubunge. Viongozi wengi wanasiasa, hiyo ndio mtindo ambao huwa unafuatiliwa sana, kwamba mkinichagua nitafanya hili. Lakini ukiangalia wakili Thomas Magwathi ni mmoja wa viongozi ambao ni wa kipekee sana, maanake yeye anasema mimi ni wakili, nimemsikiza sana, anasema mimi akipiga ama akijiintroduce ama akijiwakilisha kwa jamii, anasema mimi ni wakili Thomas Magwathi na ninawania kiti cha useneta. Lakini kabla tuzungumzie swala la useneta, ninataka nifanye baadhi ya mambo ambayo nitathibitisha kwamba mimi ni kiongozi.
Peter Mgambi, baada ya kumuuliza mipango ambayo seneta wake amejiwekea, alisema kuwa seneta Magwathi yupo na nia nzuri kwa Wanalamu kutaka kupiga umaskini kwa kila namna eneo hilo, na pia aliongeza kwa kusema kuwa wao kama vijana wamechoshwa na siasa za huruma, kwa kutaja kuwa uongozi huo umekuwa ukiwachimbia kaburi siku hadi siku.
Na ukilinganisha, mimi sijawahi shuhudia wakili Thomas Magwathi hata siku moja, ama mtu yoyote ambaye anamshirikisha ama anamuunga mkono, sijawahi sikia yeyote akisimama kwa umma kusema kwamba mimi napiga kiongozi fulani kwa sababu ya hii. Hapana, wakili Thomas Magwathi na watu wake wote wamejumuika wakiwa na lengo moja, na ukijaribu kuwasikiliza siasa yake naweza sema imekomaa na ni tofauti na ya wale wengine ambao wale wengine naweza sema kwa upande wa kwangu wanatafuta kitu inaitwa sympathy vote, ambao sympathy vote mara ya mwisho ama mwishowe wananchi ndio huwa wanaelekea kuangamia, kwa sababu tutahurumia mtu tuseme jameni tuchague huyu, huyu ni mtoto wetu, huyu ni kijana wetu, hata alisomea hapa Ngoi ama alisomea hapa Telelani. Finally akiingia pale katika kiti na kuhuruma hizo zote, unakuta mama aliye maeneo ya Widho ama mama aliye maeneo ya Maisha Masha, mama aliye maeneo ya kule Kasaka Cairo, mama aliye huko msitu wa Boni ndani, hajui hata stima ni nini, hajui, hajawahi juu, akitaka kuchaji rununu yake ama simu lazima atembee kilomita. Kama ako Widho lazima atembee mpaka Majembeni, kama ako maeneo ya ndani ya Maisha Masha lazima atokee maeneo kama Witu ili aweze kuchaji simu yake. Lakini wakati wakili anakuja na kusema kwamba mimi already sahii niko na transformer 5.
Baada ya kumwambia ataje mifano ya miradi ambayo tayari seneta wake amefanya kufikia sasa, aliweka bayana.
Katika miradi ambayo pengine ameweza kutekeleza, unaweza pengine kutaja mfano kama mitatu hivi?
Unaweza pengine kutaja mfano kama mitatu hivi?
Naam, amefanya miradi mingi tu sana, kwa sababu naweza kumbuka vyema kabisa. Tuanze na ya kwanza ambayo niliweza kuichambua na ilikuwa inagusa sana na inasikitisha zaidi. Kuna mradi hiyo hata si mradi, ni huduma. Kuna kama umekuwa ukifuatilia mambo ambao ama breaking news ambazo zimekuwa zikifanyika Lamu County, kuna wakati ndugu zetu waliweza kupatwa na janga na wakaweza kuangamia kule ziwani, waliweza kupatwa kuzamia kwenye maji. Kama sikosei, walikuwa ni vijana, walikuwa ni teenagers wanne kama ama watano, lakini sikumbuki idadi vyema, na ikawa kwamba hao vijana wamezama kwa maji na wamefariki, na ikawa hakuna kiongozi yote ama hakuna organization yote imejitolea kuhusika katika kutafuta mili hiyo ama katika kuhusika wako wapi.
Nakumbuka vyema wakili Thomas Magwathi aligharamika na pesa yake ya mfuko. Actually nakumbuka vyema kabisa hiyo wakati alikuwa ako kazi, na alipopigiwa simu ule aliyemfahamisha alimpata akiwa ofisini kazini. Wakili Thomas Magwathi aliwacha kazi yake hiyo siku, hakufanya kazi hiyo siku, alitoka ofisini akatoka akaenda akachukua simu akapiga akafund pale aliweza, na akatuma watu waingie kwenye ziwa watafute hiyo miili, na wakaitafuta ile miili na akatoa pesa wabebwe pia kutoka kule ziwani wapelekwe mochari pale Mpeketoni. Cha kusikitisha zaidi, hata baada ya kutoa hiyo huduma yote kufika Mpeketoni sub county, I think sub county hospital, sijui ile level imefikia vyema, nataka kuwa uhakika na kile ambacho nakisema. Ikafika ikakuwa kwamba pale katika ile hospitali hata mochari yenyewe haifanyi kazi, jambo ambalo linasikitisha sana. Mahali pa kuhifadhia maiti hapafanyi kazi. Nakumbuka mwenyewe wakili Thomas Magwathi hakuvunjika moyo na hilo, alitoa order na akasupport wale watoto wapelekwe mpaka kaunti jirani, wakasafirishwa mpaka Malindi, na huko ndiko walipohifadhiwa hiyo miili ya hao watoto ilipohifadhiwa. Na haikuishia hapo tu, alitoa huduma ingine na akahakikisha kwamba ametoa hiyo miili tena kutoka Malindi mochari na wakaregeshwa tena mpaka kwenye boma zao siku ya mazishi, na hizo gharama zote ni yeye wakili Thomas Magwathi alishughulikia. Hii inaonyesha kwamba huyu ni kiongozi tayari,